Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, uhali gani mwanamichezo, karibu kwenye exclusive interview. Leo hapa niko na nyota aliyetumikia vilabu vya Tanzania kwa mafanikio makubwa zaidi, lakini pia aliwahi kuipandisha KMC daraja. Niko hapa na Abdulhalim Gaucho Mohamed. Mambo vipi?
Alhamdulillah, poa. Abdul Halim Humud Mohamed.
Uko vyema? Mohamed. Sasa Gaucho si lako?
Yes. Ndio.
Kwanza unajisikiaje watu kukufananisha na Gaucho?
Sio kitu kibaya. Unajua kila siku kuna katika kitu chochote kile, kila mtu anakuwa na role model wake, unajua eh? Mi Ronaldinho Gaucho ndo role model wangu. Kwa hiyo nikiona mtu pia anazungumzia swala kama hilo ni kitu kizuri. Na sisi Wazanzibari unajua kila Mzanzibari anakuwa na nickname yake.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu yani.
Hujawahi kujutia kufananishwa na mchezaji mkubwa?
Mtajutiaje?
Kuna ule mwingine anasema anaoyafanya mimi naweza nikayafikia.
No, inawezekana hatuwezi.
Anaona muda mwingine kama jina mzigo.
Kweli jina kubwa, lakini inawezekana yule mtu ukawa huwezi kufikia vitu vyote anavyovifanya, unaelewa eh? Lakini kuna baadhi ya mambo inawezekana ukawa una copy, kwa sababu Ronaldinho sio kama tu labda ni uwanjani, ni mtu ambaye kusema kweli hata nje ya uwanja ana lifestyle yake. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana uwanjani ukawa kuna vitu kidogo unakopia, hata kama huwezi kufikia hata thuluthi ya kile anachokifanya, lakini still pia nje ya uwanja kuna mambo yanayofanya. Mfano, unaona style za nywele, style za mavazi anavyovaa na nini, au sio?
Zanywe ndio umeniwahi bwana.
Kwa hiyo vitu kama vile pia unakuwa una kimoja kimoja unaibia ibia.
Na nimeona staili kweli yenyewe hii.
Of course ndio hivyo ndio.
Hata kwa rangi.
Haya mambo yote ameshafanya.
Ndio, hata rangi.
Ndio maana yake. Si wote si wa Brazil bana.
Mimi ni Brazil.
Mimi Brazil kutoka Zanzibar.
Sawa sawa. Bwana, hebu tuambie, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Tanzania dhidi ya Ivory Coast. Uliwahi kusema kwamba hao pia wana miguu miwili tu. Ile kauli ya kipindi kile haujawahi kuijutia labda pengine kwenye maisha yako ya soka?
No, no, no. No, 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 no. Sikuwahi kujutia ile kauli kwa sababu haikuwa kauli mbaya, isipokuwa namna watu ambavyo waliipokea. Na nikwambie watu ambao waliipokea na kuanza kuitengenezea mazingira ionekane ni kauli mbaya ni watu ambao walikuwa na vitu vyao binafsi ndani ya mioyo yao.
Okay.
Lakini haikuwa kauli mbaya kwa sababu kitendo watu wali, na ile clip ujue ni ndefu, na hii ndio shida yetu wa Tanzania. Kwa sababu ukikaa ukisikiliza ile clip jinsi ilivyokuwa, hata ili neno la kwamba lina miguu miwili, wewe wala lisingekustua au mtu mwingine lisingemstua. Lakini watu walichokifanya waliamua kukata kile kipande ambacho kitaleta sintofahamu kuwafaidisha watu wengine.
Nataka itrend.
Lakini haikuwa kitu kibaya, na maana halisi ni kwamba leo hii ndo tunaona faida ya kile ambacho mimi niliwahi kukisema. Kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa Tanzania hakuna mchezaji hata mmoja labda anacheza ligi Uingereza au anacheza ligi Belgium kama sikosei, kitu kama hichi. Lakini baada ya kauli kama zile za kishujaa, umeona nini baadaye kilikuja kutokea? Watu waliamini kwamba mpira ni mchezo wa nafasi, kwamba wewe una miguu miwili, mtu mwingine ana miguu miwili, lakini nafasi. Na baada ya pale uliona wachezaji wengi, kizazi kingine kilichokuwa kinasogea, leo hii ndo alhamdulillah tuko na kina Samatta, wakina na wengine wengine. Lakini baada ya kuamini kwamba na sisi tukipata nafasi tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo namna ya watu baadhi walivyokichukua na kukipeleka kwa watu wengine wakipokea wanavyotaka ndio ilileta sintofahamu, lakini ilikuwa haina maana mbaya.
Baada ya mechi ya Ivory Coast kuweza kumalizika, unakumbuka kauli uliyomwambia Yahya?
Kauli kubwa.
Unaikumbuka?
Kwa vitu vingine siwezi kuvikumbuka, na kuna vitu vingine ni vizuri na kuna vitu vingine vina ndio kama vinavyosema vinaleta sintofahamu. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba ni kitu kimoja tu, nakumbuka hata wao miongoni na yeye, na ukumbuke Yaya Toure kipindi kile alikuwa yuko hot, manake alikuwa yuko Barcelona na alikuwa yupo katika first 11 anacheza, na mtu ambaye alikuwa kusema ukweli dunia inamtambua zaidi kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya anakifanya.
Sahihi.
Kwa hiyo hata wao ama yeye miongoni mwao alitokea kuuliza, akawa anaona namna ambacho pengine kuna kitu mimi nilikuwa nakifanya kilimpendeza, akauliza kwamba labda anacheza nchi gani na vitu kama hivyo. Lakini still akaambiwa huyu bado anacheza Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa surprise kwao kwa kiasi fulani kwa kile ambacho mimi niweza kufanya, wakiona kwamba nimekuwa na confidence ya kutosha kuweza kuona kwamba nacheza ligi ya nyumbani Tanzania, lakini nimeweza kucompete, umeona, na wao ambao tayari wapo madaraja ya juu na kiwango kikubwa zaidi kusema ukweli. Kwa hiyo iliwafanya hata wao wenyewe kidogo wapate kama surprise, lakini yale yameshatokea, tunaangalia maisha mengine.
Watu tunajaribu kujifunza kutokana na makosa ambayo yashatokea. Ingawaje wa Tanzania tunatengeneza vitu fulani ambavyo vya kumfanya mtu aonekane amesema vitu vibaya, lakini wakati mwingine tunasema, unajua katika maisha kuna kitu kimoja, hata ndani ya nyumba, ili mfanikiwe lazima atokee mtu mmoja wa kujitoa mwanga. Kwa wakati mwingine sisi waga tunajitoa mwanga kwa ajili ya ndugu zetu wengine, leo hii wanafanyaje? Wanapita katika njia sahihi.
Sawa sawa. Baada ya kuitumikia Taifa Stars, sasa hivi Taifa Stars ipo chini ya kocha Miguel Gamondi. Pengine mabadiliko yapi ambayo umeyaona?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa Gamondi kuweza kusema ana mabadiliko muda mfupi sana, sisi tutakuwa waongo. Na sisi wengine kama ni nyeupe mimi nakwambia nyeupe.
Nyeupe.
Kama nyeusi mimi nitakwambia nyeusi.
Hii ni nyeupe nyeusi.
Gamondi amepewa timu kwa muda gani? Ana muda gani mpaka sasa hivi? Nafikiri itakuwa ni wiki moja.
Wiki moja tu.
Wiki moja ukiniambia Gamondi amefika kuna mabadiliko makubwa amefanya, kwangu mimi binafsi siwezi kukubaliana na wewe, kwa sababu still naamini wachezaji ni wale wale, kama wameongezeka na wachezaji wawili ama watatu, si ndio? Lakini still naamini wachezaji bado watakuwa wako na falsafa za mwalimu Morocco, kwa sababu Morocco amekaa na timu muda mrefu, amekuwa nayo katika CHAN na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa muda mfupi ukiniambia Gamondi ameenda amebadilisha kila kitu, sio kweli. Ingawaje naye ana falsafa zake na huenda ana taratibu zake ambazo watu wanataka waende hivi. Inawezekana wakawa wanakwenda, lakini sio kwa kiwango hicho kikubwa cha kusema leo hii ghafla ndani ya wiki Gamondi ameshabadilisha kila kitu.
Kila kitu.
Unajua eh? Hicho kitu kinakuwa hakipo, lazima tuwe wa kweli. Kama atapata time ya kutosha, huenda naye tukaona kile ambacho anacho na anaweza akaisaidiaje timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Ehe.
Lakini unaona makubwa yakitokea kwenye michuano ya AFCON?
Kitu ambacho nakiona naamini kitu kimoja, wachezaji ambao wamechaguliwa wakipewa support ya kutosha, kuna kitu wanaweza kwenda kufanya, kwa sababu si wachezaji wabaya. Na kitu kingine ninachoamini ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji pia sasa hivi hawakuwepo, lakini watakuwepo kwa ajili ya kwenda kucheza AFCON, unaelewa? Ila tu kuna kitu kimoja siamini na sidhani kama nitakuwa nakosea, siamini kama 100% chama cha mpira wa miguu Tanzania kama wanaweza wakaona Morocco hatokuwa miongoni mwa wale ambao wanaweza wakaenda kwenye AFCON. Hicho kitu kwenye akili yangu mimi hakipo, kwa sababu unajua wale nao ni binadamu. Na ukiangalia kwa kipindi hichi kifupi, Morocco ni Mtanzania, ni mzawa, kitu ambacho kinatufanya sisi kama tunamkosea heshima, kwa sababu amefanya kitu ambayo ndani ya miaka kadhaa hakuna mwalimu amefanya. Umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia Morocco, Julio na Mgunda, kuna vitu wamevifanya vikubwa. Kwa hiyo naamini hata chama cha mpira chenyewe kinathamini mchango wake. Huenda kwa kipindi hichi amepewa mwalimu mwingine, lakini awezekana akawa miongoni mwa wale ambao wanaweza akenda katika AFCON, kwa sababu wenyewe wanaoongoza mpira wa Tanzania wanathamini wazawa. Kwa hiyo naamini nafasi yake inawezekana ikawepo.
Sawa, Gaucho, tuzungumzie sasa kwenye vilabu vyetu hivi vinne ambavyo vimefanikiwa kufuzu katika hatua ya group stage. Naizungumzia Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia naizungumzia Singida Black Stars dhidi ya Azam FC ambao wao wapo katika michuano ya kombe la shirikisho. Kwanza, taswira ya hiki ambacho kimetokea ni nini kwenye maendeleo ya soka letu?
Uwekezaji. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Haya ambayo sasa hivi yametokea, sidhani kama yalishawahi kutokea huko nyuma. Tanzania kuweza kuingiza vilabu vinne mfululizo kwenye group stage.
Vinne.
Nafikiri hii ni mara ya kwanza tokea tunaona. Lakini kwa nini imetokea hii? Uthubutu. Ukiangalia Azam safari hiyo wameweka hela nyingi kwa mwalimu, wameweka hela nyingi kwa wachezaji ambao wao wanaamini ni wachezaji ambao wana hadhi ya kuweza kufanya kitu kwenye mashindano ya kimataifa. Unaelewa? Ukiangalia Singida wamewekeza hela nyingi, wamesajili wachezaji ambao wana hadhi ya kuenda kucheza mashindano ya kimataifa. Bahati nzuri pia walichokifanya Singida ambacho pia kimewafaidisha, wamechukua baadhi ya wachezaji ambao ni experienced player ambao wameshacheza kwenye vilabu vikubwa vya nchi hii na ambao pia wameshafika kwenye level kubwa za fainali na zaidi ya hapo, unaelewa? Kwa hiyo wao inawasaidia, lakini yote ni nini? Ni uwekezaji. Uwekezaji. Simba na Yanga unaona hii ni desturi yao, kila siku wamekuwa wanajaribu kuona wanatoa gharama kubwa kwa kuhakikisha wanapata watu ambao wanaamini wao wanaweza wakawa ni msaada mkubwa kwa ligi ya nyumbani, lakini Focus yao inakuwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Umeona Yanga namna ambavyo wametoa hela nyingi kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao wao wanaamini wanaweza wakawapeleka pale ambapo wao wanataka. Simba the same, umeona namna ambavyo wametoa hela nyingi kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao wanafikiri hawa wanaweza kuwasajili, wanaweza kucompete katika yale mashindano. Kwa hiyo hii yote ni nini? Hii yote ni kwa sababu ya uwekezaji. Watu wametoa hela. Yaani hili lazima tulithamini. Lazima tuwapongeze hawa viongozi wa hivi vilabu kwa sababu wametoa hela nyingi kuhakikisha wanapata watu ambao wanaweza wakasukuma kufika pale ambapo wanataka. Kwa hiyo hii yote inatokana na nini? Uwekezaji.
Uwekezaji. Sawa sawa.
Umeona watu wanavyotoa hela huko, wakina Ahli, wakina IMC Alger na vilabu vingine, Mamelodi, umesikia mabilioni ambayo wanatoka.
Mamelodi.
Kwa hiyo hatuwezi kuona surprise wanafika finali, hatuwezi kuona surprise wanachukua ile klabu bingwa kombe na vitu kama hivyo, kwa sababu wanawekeza. Kwa hiyo hata hii time Yanga, Simba, Azam na Singida wametoa hela, ndio maana wako pale ambapo safari wapo. Na naamini tunastahili Tanzania vilabu vyetu kufika hata hapa ambapo safari hii tumefika.
Safari tumefika.
Yeah.
Unadhani kwa nini kundi la Young Africans linaonekana kuwa gumu? Ni experience ama ni wapinzani ambao wanaenda kukutana nao?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa kati ya wavulana na wanaume.
Na wanaume.
Unaelewa eh? Hivi ni vitu, hizo ni tofauti.
Tofauti.
Sasa basi, safari hii Yanga amepangwa katika kundi la wanaume.
La wanaume.
Unaelewa eh? Ina maana kwa sababu na yeye ni bingwa, yuko imara, kakutana na mabingwa wenzake. Kitu cha muhimu zaidi ni kwamba hii ndio nafasi ya Yanga kuendelea kuonesha ubora wao, na sio swala la kuona watu wanaanza kutetemeka au kuona kwamba tupo katika kundi ambalo pengine hatustahili sisi kupita. Hichi ni kitu kibaya kwa sababu ukiitaja Yanga, Yanga ni miongoni mwa vilabu vikubwa Afrika kama ilivyo Simba, au sio?
Sahihi.
Kwa hiyo ukiangalia kundi lake yupo Ahli, yupo Yanga, yuko MC Alger na nani? Kundi lake Ahli, Kabati, wale wote katika lile kundi ukiangalia wote wale ni mabingwa ambao Yanga sasa yeye anatakiwa kuonyesha kwamba sisi pia sio wavulana, sisi ni wanaume.
Ahali.
Kwa hiyo kundi letu hili ni kundi la wanaume na tunastahili kupambana. Lakini kitu kimoja cha msingi zaidi ni kwamba lile kundi hata Yanga ikitokezea amekosa nafasi, hastahili kulaumiwa kwa sababu
Mbona unatabasamu?
ndo nasema utamlaumu vipi? Amekutana na watu ambao wameshachukua ile kombe, hiyo klabu bingwa mara kadhaa. Unaelewa? Kitu ambacho labda tutakuja kumpa lawama ni kimoja, akikubali kupoteza mechi za nyumbani.
Sawa sawa.
Unaelewa eh? Kwa sababu tu kama tulivyosema mwanzo, hili sio kundi la wavulana, lile ni kundi la wanaume.
La wavulana, la wanaume.
Kwa hiyo wewe kama mwanaume unapokuwa nyumbani, home ground, lazima uhakikishe unachukua pointi 3.
Sawa sawa.
Unaona eh? Lakini ukisema utapigwa nyumbani na ugenini, hapo ndo tutakuwa na cha kusema kuhusu Yanga. Lakini kwa sasa hivi ninachoamini ni kwamba hata wao naamini wanaweza wakafanya kitu na wakawapa surprise watu wengine. Japo sio rahisi.
Katika hizi timu mbili Simba na Yanga, ni ukiamka leo au kesho, ni mchezaji gani unaona hafui dafu kwa Abdul Halim?
No. Kunajua vitu vina wakati. Kwa time yangu, kwa time yangu kuna kwa time, ngoja nikwambie, kwa time yangu kila mtu anakubali na anajua.
Hiyo hiyo time tunaitaka. Ndio.
Kulikuwa huwezi kunifanya mimi ukaniko, siwezi compare na watoto wengine kwa time yangu. Huo ni ukweli. Kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvizungumzi kwa mdomo na vithibitisho vipo, unaelewa, vitu vipo, vitu vipo.
Vipo. Vishaandikwa sana.
Lakini kwa sababu mambo yanabadilika, sasa hivi ni time ya vijana wengine. Wao sasa hivi wapo juu, wanafanya vizuri na tunawaombea waendelee kufanya vizuri.
Kufanya vizuri.
Kwa sababu kila mtu ana time yake. Kwa sababu hata sisi wakati tunakuja kwenye timu ya taifa, tunakuja kwenye hivi vilabu, tulikutana na ma legend ambao wao wameshafanya makubwa, wameshafanya vizuri. Lakini sisi tulivyofika ikabidi ni time yetu na sisi tuweze kufanya vizuri. Na maisha ya mpira ndio yako hivi. Kwa hiyo tunaondoka sisi, wanakuja wengine. Kwa hiyo kwa wakati wetu sisi tulikuwa bora. Tena tulikuwa bora kweli kweli, alhamdulillah, unaelewa eh? Lakini kwa sasa hivi vijana waliokuwepo na wao ni bora na tunaheshimu hilo na tunathamini na tunaona kile ambacho wanakifanya na tunaendelea kuomba Mungu aendelee kufanya vizuri.
Umecheza nafasi ya kiungo, kuondoka kwa Khalid Aucho Young Africans, kuna namna bado pengo lake halijazibwa?
Naamini moja kati ya kitu ambacho wanajilaumu sana Yanga ni pamoja na kuweza kuona Aucho ameondoka halafu hawakupata mbadala kama wao walivyofikiria.
Mbadala sahihi.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja, na hichi ni kitu ambacho sometimes waga tunakaa tunaongea sana. Sio tu Simba, sio tu Yanga, vilabu vyote hivi.
Moja kati ya vitu ambavyo wakati mwingine vinakosekana ni kutokuwa na maamuzi sahihi. Kwa mfano, umeona ameondoka Aucho. Ili jambo nimelisema siku mara kadhaa, si kwa ubaya, ni kwa uzuri. Wakati Aucho anaondoka Yanga, amekuja mchezaji ambaye hakuweza kuingiza kile ambacho Yanga walitarajia. Tunaacha Aucho, yule anaweza akaleta. Unaelewa? Lakini hii inatokana na nini? Wakati mwingine mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine mashabiki ndio watu ambao wanasababisha viongozi kujiuzulu katika vilabu, viongozi wazuri wakaacha kutenda kwa uadilifu na mambo mengine, wachezaji wazuri wakaondoka kwenye vilabu na mambo mengine. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Aucho yule unayemuona sasa hivi amekuwa Yanga, Yanga mashabiki walikuwa wanapiga kelele kipindi fulani, Aucho amekuwa mzee, Aucho hivi, Aucho vile na nini, unajua mambo mengi, lakini wameleta mtu ambaye ni heri ingekuwepo Aucho, pamoja na kwamba alikuwa anaonekana age imeenda. Na Aucho huyo ambaye alikuwa anaonekana pale labda hawezi kufanya vizuri, Singida anafanya vizuri na anaisaidia timu. Kwa hiyo haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na watu huku nje. Kelele za mashabiki wakati mwingine ndio zinazosababisha viongozi wanachukua decision ambazo baadaye naamini hata kimya kimya huenda wasikae hadharani kuonesha watu kwamba wanajutia, lakini ndani ya mioyo yao wakati mwingine wanawezekana wakawa wanaona da, kwa nini tumeacha yule? Kwa sababu tunaacha mtu, ulete mtu ambaye anaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kusema Khalid Aucho mpaka sasa hivi Yanga na pengo lake linaonekana.
Linaonekana.
Hatuwavunjie heshima vijana wetu, ndugu zetu kina Andambwile na wengine, kina Duke, hatuwezi kuwavunjia heshima.
Kina Duke Abuya.
Wana play part yao, lakini kusema ukweli hata wao binafsi kama wanakuwa na appreciate, wanajua Aucho alikuwa na kitu cha ziada na cha faida kwenye timu.
Wanajua.
Unaelewa? Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado Aucho pengo lake kwangu mimi naliona. Labda Yanga wasajili mtu mwingine dirisha dogo ambaye atakuja kuleta kitu kingine ambacho kinaweza kikawafaidisha, kwa sababu mtu ambaye walimsajili au watu waliowasajili, still ukiniambia mimi leo hii unipe Aucho, unipe na yule no, sio Andambwile.
Andambwile. Conte.
Andambwile afadhali anacheza na anapambana kwa nafasi yake za vizuri. Yule Conte. Mimi nitakwambia nataka Aucho, unaelewa?
Ile Conte. Aucho.
Kwa sababu amefanya vizuri kwa wakati wake.
Sawa sawa.
Yeah.
Niliwahi kuona kwamba uliwahi kusema unatamani kucheza Young Africans na niliwahi kukuona ukiwa na jezi ya Young Africans. Mambo yaliendaje endaje?
Kipindi kile ni kitu kimoja, na hichi ndio kitu kibaya ambacho sisi wa Tanzania, mimi nakwambia kila siku, si tuko nayo. Swala la kubadilisha jezi mchezaji na mchezaji ni vitu vya kawaida, ile ni fair play.
Vya kawaida.
Na ukumbuke Tanzania, mimi sio mchezaji wa kwanza kufanya vile. Kuna wachezaji walishafanya. Mchezaji yuko klabu nyingine, akachukua jezi ya Simba akavaa, ni vitu ambavyo vipo.
Ni kawaida.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, wakati wengine watu wengine wanakuwa wapo kwa ajili ya kumuona fulani amefanya hichi kitu, sasa wachukue lile wanalolichukua kulipilisha katika maana nyingine ili watu watafsiri vingine. Lakini haikuwa kitu kibaya, na bahati nzuri mimi nibadilishana jezi na mchezaji ambaye mimi pia na appreciate, Tshishimbi.
Shishimbi.
Anavaa jezi namba 24 ambayo mimi navaa, anacheza holding midfield ambao mimi nacheza, na siku ile miongoni mwa wachezaji ambao tuliperform kwa kiwango cha juu zaidi, mimi pamoja na yeye pia.
Okay. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo baada ya mechi ilitokezea kama binadamu tunatakiwa kufanya nini? Ile ni kuappreciate. Unajua mtu mpaka anachukua jezi yako ni kuappreciate kile ambacho, na mifano hai ndio tunaona, hata unaona watu wanakimbilia jezi za Messi, za Ronaldo, kina Pedri na watu wengine. Kwa hiyo vile ni vitu vya kawaida na ni vitu vipo, lakini Watanzania wakati mwingine huwa wanajifanya kama hawaoni na wanatafuta kitu cha kufanyaje, cha kuzungumza. Swala la mimi kutaka kucheza Yanga lilitoka wapi? Ni kwa sababu ya performance ambayo nilikuwa naionyesha, na mwalimu kipindi kile aliyekuwepo alitamani kuweza kufanya kazi na mtu kama mimi kutokana na nafasi yangu. Unaelewa? Kwa hiyo kile ndio ambacho kilichokuja kutokezea, Tukawa tunatamani kuona, unajua sisi haya ndo maisha yetu na hii ndo kazi yetu. Ukiona unapata tena riziki au riziki inakuja hapa tena kwenye sehemu ya mafanikio, unatamani kuona na wewe unakuwa miongoni mwa wale ambao wanapata. Kwa hiyo nilitamani kwa sababu tayari nilishatamanishwa. Unaelewa? Ehe.
Ulitamani baada ya kutamanishwa.
Baada ya kutamanishwa, nilitamani baada ya kutamanishwa kwa sababu nilifanya kazi, mwalimu alivutiwa, Na sio mechi moja, akatamani niwepo pale, na kwa bahati nzuri alhamdulillah nilikuwa napokea simu nyingi na vitu vingine vingi, lakini mwisho wa siku sisi tunaamini katika nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mungu hakupanga mimi nicheze Yanga. Na roho yangu iko safi kabisa kwa sababu mimi mzee mpira, riziki ukikosa hapa unapata hapa, maisha yanaenda.
Sawa sawa. Umecheza Azam, umecheza Namungo, umecheza Simba, pengine hutamani kurejea Mtibwa, yes.
Mtibwa pia. Na KMC.
Na KMC bila kusahau.
Mtibwa sawa, kwa sababu Mtibwa ndio kitovu cha humudu watu kumtambua ndani ya nchi hii. Unajua wakati mwingine hata kama tunaondoka kwenye hivi vilabu, lakini binafsi mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatambua mchango wa sehemu ambazo mimi niliishi kwa mafanikio na ilikuwa njia ya mimi kupata mafanikio. Kwa hiyo naithamini hiyo, nathamini, na kila siku ninapozungumza siwezi kuitaja Mtibwa tena kwa mambo mazuri. Siwezi kuitaja vibaya kwa sababu hakuna kitu chochote kibaya kilichowahi kutokea. Mimi kwanza nacheza Mtibwa. Nimecheza Mtibwa mara mbili tofauti. Nimecheza Mtibwa kipindi ambacho naanza. Unaelewa eh? 2009 mimi natoka Oman. Sababu nilikuwa naishi kule kwa mzee. Wakati nakuja nikacheza Mtibwa 2009. Na sababu ya mimi kwenda Mtibwa pia nisisahau, Abdalla Juma Huba, nafikiri unamjua, striker wa magoli. Yeye ndo alitengeneza connection kusema bwana kuna kijana anaweza kuja hapa akafanya kitu akawa mtu baadaye. Unajua eh? Kafika pale akaconnect na bosi Jamali, nakumbuka Jamal Baisa. Unajua eh? Mambo yakaanza pale nikacheza, Mayanga akaniona akaniboost vya kutosha, na unajua mwalimu Mayanga, unajua eh? Tukapush vya kutosha, mambo yakaenda nikacheza pale na kwa hiyo Mtibwa ni moja wapo katika hivyo, usisahau.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tutegemee kukuona tena ukirejea kwenye viunga vya kimichezo, kwa maana ya kurejea kucheza mpira tena?
Mimi nacheza mpira, wewe uko wapi kwani ndugu yangu? Mbona sasa unaanza kuniletea mambo siyafahamu? Mimi nacheza mpira. Ehe, shida iko moja.
Kwa maana ya ligi.
Yawezekana ndio nacheza ligi. Sasa inabidi ufuatilie mdogo wangu. Mbona unaniangusha sasa? Unaniangusha. Nacheza ligi alhamdulillah. Shida ni moja. Yawezekana mambo mawili. Hujataka kununua DSTV ama unajifanya huoni na yeye ndo unatafuta la watu walizungumze.
Sina DStv.
Lakini mimi nacheza bado nacheza alhamdulillah. Umeona? Nacheza msimu umepita mimi nilikuwa na contract ya miaka miwili Zambia. Kwa hiyo miaka miwili na nusu nimecheza Zambia. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mkataba wangu umebakia miezi 6, yani round ya pili. Kilichonifanya sasa hivi niko hapa ni kwa sababu kipindi cha kati kuna changamoto fulani fulani zilitokezea, ikabidi kwanza nirudi nikae chini na kisha na seto. Unajua mchezaji mpira unatakiwa kisha mind ipo okay. Bila hivyo ina maana huwezi kufanya kitu. Hicho ndio kitu ambacho kilinisababisha. Kwa hiyo mpira bado unacheza. Sema inawezekana sasa hivi sichezi vilabu unavyovipenda, hilo moja. Jambo la pili, inawezekana pia vilabu vinavyopenda si unajua nyinyi mna vilabu vyenu.
Vilabu vipi sasa Umudu?
Umeona bana?
Labda vya NBC.
Kama si ndio hivyo? Yaani kwamba sio Yanga.
Kama Namungo, Coast.
No, kama sio Yanga Azam, kama sio Azam Simba, kama sio Simba Singida, kama sio Singida hata na Mungu.
Hivyo vya kwako wewe. Vyangu mimi Namungo, KMC.
Umeona sasa, ndio maana nikasema kumbe kuna klabu uko kwenye labda hujaniona. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Bado nacheza alhamdulillah, lakini wakati mwingine labda inakuwa surprise kwa sababu watu wamezoea kutuona tunacheza nyumbani. Lakini maisha ya mpira yako hivi, na wakati mwingine usikubali kuona bado una nguvu ya kufanya kitu, na hii nawaambia hata ndugu zangu wengine, vijana wengine, usikubali kuona bado una nguvu ya kufanya kitu alafu ukakubali mtu mwingine akudhoofishe kwa matakwa yake. Unaelewa? Hii kitu inakuwa iko sana. Na hii watu wengi sana wana take hiyo advantage kuwafanyia watu wengine wakawa sasa wanakubaliana na ile situation, wanakuja chini na wanapotea kabisa. Mtu ukiamini mimi naweza kufanya kitu, kuwa na uthubutu. Kikawaida nyumbani watu wanaweza kukuchoka. Unaelewa eh? Watu wanavyokuchoka, lakini wewe unatakiwa uamini mimi nina kitu ndani yangu. Ukiamini nina kitu ndani yangu, unatakiwa ukisha unanyanyua mguu, unasonga kama ambavyo tunafanya sisi. Kwa sababu kipindi cha kati baada ya kumaliza kucheza hapa nyumbani, watu walivyoona kwamba labda, unajua wakati mwingine unacheza mtu anaona bana basi tunajaribu kunyanyua mguu kwenda sehemu nyingine. Na alhamdulillah tumetoka tumekwenda sehemu nyingine, watu wametuthamini. Na bahati nzuri, kitu ambacho kilikuwa ni surprise kwa watu wengine, mimi natoka naenda Zambia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote ambaye anafuatilia anajua nimekuwa kwenye timu Konkola, nimekuwa napata nafasi ya kucheza, nimecheza takriban mechi zote, nimepata pia nafasi ya kuhitajika na vilabu vingine ikiwemo Nkana, wakiwemo Mufulira.
Umeona, mpaka nafikia kipindi watu wanakutumia contract uweze kusaini na nini, kwa sababu tulienda tulifanya kazi na niliamini kwamba bado na kitu. Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba still bado nacheza, ingawaje hapa nyumbani sichezi. Yeah.
Sawa sawa. La mwisho, nitajie viungo wako watano kwenye ligi kuu ya NBC. Viungo wako watano bora kwa muda wote.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Viungo wapo wengi. Unategemea unataka viungo wa aina gani?
Kwa position yako.
Attacking au holding?
Kwa position yako.
Wa position yangu mimi. Wapo wengi. Nitawataja ambao mimi nadhani nastahili kuwataja, kwa sababu nikitaja wote ina maana wewe huhitaji wote.
Mimi nataka watano tu.
Wewe unataka watano.
Tano tu.
Au nitakao wataja ambao sikuwataja, sio kwamba labda nimewadharau au nimewavunjia heshima, lakini siwezi kutaja watu wote.
Yes.
Kwa hiyo ukiniambia kwa holding midfield sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania, holding wapo, kwa mfano Kagoma,
Wa kwanza huyo.
lazima unajua tu appreciate, na sisi ndo tumeumbwa hivyo. Naelewa eh? Andambwile,
Wa pili huyo.
naelewa eh? Yule mtoto anacheza nani Azam, wanamuita nani kipindi cha kati kapata injury.
Braziliano huyo. Zaidi. Au Adolf Mtasingwa.
No, mimi Mtasingwa. Sisi tunazungumza, wewe unataka yani natural holding midfield. Unajua lazima uelewe holding midfield zipo chini ya type 4 kwenye mambo ya mpira. Unawezekana ukawa unaweza namba 6, lakini wewe ni type gani?
Okay.
Kuna natural holding midfield naizungumzia hapa. Kwa mfano kama mimi, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Mtasigwa, Andambwile, Kagoma, na wakina ngoja.
Kagoma. Tena huyo.
Kwa mfano alivyokuwa nani umeona Bajana Sospita Bajana, mtoto ambaye alikuwa Azam yule ameenda yuko JKT.
Okay, Bajana. JKT sasa hivi.
Yule ni pure, unajua yani ile pale kazi wanne hao, si ndio? Watano kuna mtoto mmoja anaitwa Abdalla Kulandana,
Kulandana.
unaelewa eh? Kwa hiyo miongoni mwa sasa hao, yani wale ni natural, yani nakwambia wale ni natural holding midfield, unaelewa?
Ndio.
Yani kama nilivyokuwa mimi nikiona Bajana anacheza, wanajua wenyewe, unajua shoka shoka, ukiwa nayo mali inakaa, ukiwa sasa ni muda wa vurugu inafanyika. Umeona Kagoma namna ambavyo anacheza, yani kisema mimi nataka ile kwa namna yoyote inabidi niipate, na ile ndio inatakiwa.
Anakichafua sana. Inavyotakiwa.
Umeona kina Kulandana, watu ambao kutu hapo kwenye eneo lile unajua, na kina Mtasigwa, umeona yani watu kama kwa ukiniambia kwenye holding wale natural wapo wengi, lakini umbia watano miongoni mwao ndio kama hao. Kuna kipindi cha mdogo wangu Mtenje Albano, unajua eh? Mimi nakwambia watu ambao ni natural, unajua eh? Kwa sababu watu sometime wanaweza wakakwambia wanataka labda wasikie majina ya watu ambao wamewazoea, labda hawa ma professional, unaelewa eh? Hawa ma pro hawa wanataka wao, unaelewa. Lakini mimi nimejaribu kutaja wazawa binafsi, umeelewa eh?
Wazawa. Na hiyo ni ya kwako.
Hiyo ni wakangu wazawa kama wazawa, hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao labda kwa hawa watano ndo naweza nikakutajia kama hao.
Sawa sawa.
Lakini wapo ma holding midfield wengine ambao au ma professional na vitu vingine kama hivyo.
Sasa kwa nafasi hiyo hiyo tukisema uwekewa nje.
Niwekewa nje Aucho, unaelewa?
Ndio.
Nitakuwekea Aucho, nitakuwekea
Kipre.
wengine majina yao kidogo sasa hivi unajua na majina siwajui, lakini mfano nitakuwekea Aucho. Lakini tena ukumbuke, ndio maana nikasema pia naomba msamaha kwa sababu kuna mtoto mmoja wanamuita Gego pale, umeona pale nani? Pale Singida.
Singida.
Mjomba mtoto midfield yule, unajua? Mimi nakwambia. Kwa hiyo ukiniambia wa nje naweza nikakutajia Aucho, Simba wanaye yule nani? Unaelewa eh? Ma midfield wale mimi nazungumza wale natural. Hata kama wakati mwingine nafasi zinakuwa in and out, lakini kama yule umeona naweza nika Nikakwambia nani yule, kuna jamaa mmoja lakini sasa hivi nafasi ndo hapati, anacheza Singida, kibaba cha kipande hivi. Wanamuita nani sijui, Damalo sijui, unaelewa eh? Na wengine wengine. Lakini wapo na hao ni watu wa chini, unaelewa? Na si kwamba ndio maana nasema si kwamba hamna wengine. Wengine wapo, wengine hata nikawa sijawataja, unaelewa? Kuna mtoto mmoja ambaye nafasi hajapata kucheza, na maana hata ukimtaja wakati mwingine, lakini mtoto mmoja ametoka Zanzibar kaenda Yanga pale. Casemiro wanamuita. Yule mtoto akianza kupata nafasi, mimi nakwambia ukweli, anaweza akaja kwa surprise watu.
Balaa jipya hilo.
Apate nafasi, watu wamsupport, akipata confidence ya kutosha, yule ni pure kabisa. Kwa hiyo hao ni watu wa chini ambao miongoni mwao. Ndio nasema wapo wengi, lakini siwezi kutaja wote.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nimefurahi sana.
Asante. Ila kuna swali moja ulikuwa unaniuliza.
Interview imekuwa njema. Ehe. Lipi?
Sijui labda nilivyokutajia mambo ya Mtibwa hukutaka tena, umeshindwa kuna namna gani, labda umesahau. Kwa sababu ulinitajia vilabu vingi pale. Mimi nikaja nikabezi kwenye Mtibwa. Na wewe nafikiri umesahau. Sijui ulikuwa unataka kuniuliza nini. Natamani nikujibu.
Nitaka nijibu. Okay.
Sasa mimi ulitaja Simba, sijui ulitaja Azam, sijui na ehe.
Nimetaja Simba, nimetaja Namungo.
Maana halisi hasa ulikuwa unataka kujua nini, au sio?
Maana halisi nilitaka nijue kwamba utofauti wa kipindi kile na sasa hivi vilabu vyetu unaona vime upgrade kwa namna gani?
Utofauti upo. Na halafu sio kipindi cha zamani. Ni kipindi ambacho kila siku sisi tunacheza na mabadiliko yanafanyaje?
Yanaonekana.
Yanaendelea kuwepo. Kipindi fulani naweza nikasema kwamba na sasa hivi ukiangalia vilabu vyetu vingi vya Kitanzania vimezidi kuimprove kwa mambo mengi. Unaelewa? Kuna kipindi vilabu vilikuwa havina viwanja, sasa hivi vilabu vina viwanja, si ndio? Kuna kipindi tulikuwa tukienda kwenye mashindano ya kimataifa vilabu vyetu vikubwa na si tupo, unakuta vilabu vilikuwa havifanyi vizuri, sometimes mtu anaenda anapigwa nyingi nyingi, tunarudi. Sasa hivi umeona namna jinsi ilivyo. Simba wanaweza kufika finali, Yanga wanafika finali, vitu kama hivyo. Lakini kwa hivi vilabu vingine, Azam, mimi nimecheza Azam alhamdulillah, tena nimecheza kwa kiwango kizuri na kwa mafanikio pia na kwa amani. Lakini pia sasa hivi Azam hii iangalie, imeweza kufika group stage kwenye mashindano ya kimataifa. Sio kitu kidogo. Namungo the same umeona walishafanya kitu, unaelewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kwamba sasa hivi kuna mabadiliko ya kiutawala, mabadiliko ya miundombinu kwenye vilabu. Umeona watu Namungo sasa hivi wana kiwanja chao kizuri, si ndio bana? Na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa.
Hivi ukipata nafasi ukiambiwa chagua kimoja urudi hapo, utachagua ni klabu gani ambayo ni nyepesi kuingia? Kwenye huko ulikotoka.
Mimi sikufichi mpaka kesho, naweza nikasema kitu kimoja.
Ehe.
Yaani unajua Mtibwa mimi naiheshimu sana. Na mara zote ambazo mimi labda nimeonekana kwamba labda sasa hii umeflop, huwezi amini nikirudi Mtibwa nilikuwa nakuwa mtu mwingine, na mifano hai ipo. Unaelewa? Kwa hiyo Mtibwa mimi ni sehemu ambayo kusema ukweli ndani ya moyo wangu, unajua sijui kwa sababu vile namna mlivyoishi na watu au namna ambavyo nimejichukulia kama ni mtoto wa nyumbani ama vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mtibwa ipo ndani ya moyo wangu. Mtibwa ni damu yangu na kila kitu, ndio maana naiombea Mungu kila siku pamoja na changamoto zingine zote. Lakini kwa nini pia lazima tuthamini moja katika vilabu ambavyo vinathamini sana wachezaji wa Kitanzania, Mtibwa ni namba moja. Peleleza wachezaji wengi kipindi cha kati walikuwa huku mjini, tukija kama watu wakiona hatuna maana, tukirudi mjini, tukirudi Mtibwa walikuwa wanapokea na watu wanakuja wanashine tena, wanatengeneza maisha tena. Kwa hiyo Mtibwa kwangu mimi nafikiri ndio, nikiambiwa ikitokea basi ni sehemu sahihi.